AM Online TV.
Tunaeleza vigezo tunavyovitumia katika kutangaza, katika kupanga bei hizi za mafuta, ambavyo kwanza ni wastani wa mwenendo wa bei za mafuta katika soko la dunia. Halikadhalika tunaangalia gharama za uingizaji wa mafuta katika bohari ya Dar es Salaam na Tanga. Tunaangalia gharama za mabadiliko ya fedha za kigeni kwa fedha ya Tanzania ambazo ndizo zinazotumika kununua mafuta haya. Pia tunaangalia gharama za usafiri, bima na premium mpaka mafuta yanafika Zanzibar. Halikadhalika tunaangalia gharama za uingizaji wa mafuta katika bohari ya Dar es Salaam na Tanga. Tunaangalia gharama za mabadiliko ya fedha za kigeni kwa fedha ya Tanzania ambazo ndizo zinazotumika kununua mafuta haya. Pia tunaangalia gharama za usafiri, bima na premium mpaka mafuta yanafika Zanzibar. Kadhalika tunaangalia kodi na tozo mbalimbali za serikali. Na mwisho lakini sio kwa umuhimu, huwa tunaangalia kiwango cha faida kwa uuzaji wa jumla na rejareja ili uweze kufanya biashara hii. Bei za mafuta kwa mwezi Mei sawa na asilimia 1.56. Bei ya mafuta kwa dizeli mwezi Aprili ilikuwa shilingi 3165, lakini kwa mwezi Mei bei ya dizeli itakuwa shilingi 3146, imepungua kwa shilingi 19 sawa na asilimia 0.60. Lakini kwa upande wa mafuta ya taa, bei ya mwezi Aprili itaendelea kuwa bei ya mwezi Mei ambayo ni shilingi 3200. Kwa upande wa mafuta ya ndege, bei ya mwezi Aprili ilikuwa shilingi 2792 na bei ya mafuta ya ndege kwa mwezi Mei itakuwa shilingi 2790, imepungua kwa shilingi 2 ambayo ni sawa na asilimia 0.07. Sababu za kuongezeka kwa bei ya petroli ni kuongezeka kwa gharama za bidhaa za mafuta katika soko la dunia ama price quotations. Lakini sababu hasa za kupungua kwa bei za mafuta ya dizeli pamoja na mafuta ya ndege ni kupungua kwa gharama za bidhaa hizi katika soko la dunia pamoja na kupungua kwa gharama za uingizaji wa mafuta hapa Zanzibar pamoja na mabadilisho ya fedha za kigeni kwa fedha za Tanzania. Mamlaka inaendelea kuwahimiza wananchi kununua mafuta katika vituo halali vya mafuta na kudai risiti kila wanaponunua mafuta haya. Sababu za kuongezeka kwa bei ya petroli ni kuongezeka kwa gharama za bidhaa za mafuta katika soko la dunia ama plastic quotations. Lakini sababu hasa za kupungua kwa bei za mafuta ya dizeli pamoja na mafuta ya ndege ni kupungua kwa gharama za bidhaa hizi katika soko la dunia pamoja na kupungua kwa gharama za uingizaji wa mafuta hapa Zanzibar pamoja na mabadilisho ya fedha za kigeni Tanzania.
AM Online TV.